Kilijiri katika msitu wa eneo la Malindi, pwani ya Kenya, wiki moja iliyopita. Sasa kinageuka kuwa donda ambalo kumbukumbu zake hazitafifia hivi karibuni. Paul Makenzi, mhubiri huyu aliyeanza safari tata kuwashawishi kufunga hadi kufa kwa kile alichokiamini.
Nge hata vidudu vya korona, vya Ebola ninavikanyaga, ninavikanyaga.
Anadaiwa kuwa mnenaji mkuu wa Injili potofu, jina ambalo linazua hofu na hamu ya kujua mengi kumuhusu. Paul Makenzi alianza maisha yake kama dereva wa teksi. Wengi waliomfahamu wakati hawakuweza kutabiri kitakachotokea miaka mingi baadaye, ambapo simulizi zao kama za filamu inatumbukia kuwa ya kutisha. Mwaka 2003 muda unatajwa kuasisiwa kwa kanisa lake na kuwavutia waumini wengi na kudaiwa kubadilisha mafunzo, na akaanza kuwataka waumini kuchoma vyeti vya utambulisho na hata elimu. Waliowahi kuhudhuria ibada zake wanadai alianza kuhubiri chuki dhidi ya dini zingine na kuwapoteza baadhi ya waumini ambao waliondoka. Hata hivyo, wengi waliwaacha jamaa. Mume aliondoka na kumwacha mke, hali kadhalika mke aliondoka na kumwacha mume, na wengine walitoroka familia zao na kujiunga na kanisa hilo kisirisiri. Kufukuliwa kwa makaburi ya kina kifupi ambayo yametoa miili ya makumi ya watu na kufikia hadi watu zaidi ya 70 ambao wamefariki kwa kulazimishwa kufunga ili lengo la kukutana na Yesu lifikie. Vyombo vya habari nchini Kenya vimekuwa vikijaribu kupekua historia ili kufahamu vizuri safari iliyoanza kupitia kanisa lake la Good News International hadi kufikia sasa ambapo Paul Makenzi anashikiliwa na polisi na kuacha mtiririko wa machozi ya kifamilia ambazo jamaa zao wamekuwa wafuasi wake ambao wengine wamefariki na wengine kudhoofika kiafya. Hadi sasa zaidi ya watu 70 wanadhaniwa kufariki wakiamini walikuwa waumini wa kanisa la Good News International, ikiaminika walishawishiwa kufunga ili wafike mbinguni kabla ya kile walichoambiwa kuwa ndio mwisho wa dunia.